Ile ndoa ambayo unataka haipatikani kwa kutaka wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo lazima uifanyie kazi kwa magoti. Kuna vitu ambavyo lazima uachane na chakula kwanza kwa wiki kadhaa. Kuna vitu ambavyo vinapatikana mahana kwa nini? Kuna mtu ambaye anamaanisha ya kwamba ni wakati wangu na Mungu. Ile kitu ambayo unataka zaidi haitapatikana kwa sababu uko na pesa, haitapatikana kwa sababu uko na connection, haitapatikana kwa sababu mzee wako ako na connection, haitapatikana kwa sababu umesoma sana kuliko wengine. Ile kitu unataka inapatikana kwa maombi. Ile kitu unataka inapatikana kwa magoti. Ile kitu unatafuta inapatikana kwa kumaanisha. Wewe ni Mkristo, lakini kitu ambacho umejaza kwa mdomo zaidi ni masengenyo zaidi kuliko maombi. Wewe ni Mkristo, lakini ile kitu ambayo macho yako inaangalia sana ni simu kuliko iangalie Biblia. Wewe ni Mkristo, lakini ile kitu ambayo mwili wako umebeba masengenyo, umebeba fitina. Unakuja kanisani kila Jumapili, lakini kuliko mwili wako kuwe prayer carrier, mwili wako unakuwa mambo tu na masengenyo peke yake. Ndio maana huo mwili unapigwa na magonjwa unaangamia. Ndio maana huo mwili unapigwa na kansa unapotea. Ndio maana huo mwili unapigwa na wakora huku nje unaumia. Kwa sababu gani? Umekataa kukua prayer carrier, na kwa hiyo Mungu anakuondokea. Anasema ya kwamba wewe umeamua kufanya vitu kivyako, kwa hiyo hata mimi pia niko na vitu vya kufanya, niko na watu wa kujibu maombi yao, kwa sababu Mungu hajibu maombi ambayo hayajafanywa kwa ukamilifu. Wewe ni Mkristo, ulianza maombi ndio, lakini katikati hapa hivi ukaona connection imepotea, ukaona ya kwamba wacha nikimbie kwa yule mzee pale Mukuru kwa Njenga, wacha nikimbie kwa yule mzee pale Kangemi, wacha nikimbie kwa yule mzee kule nyumbani. Kule unakoenda hata wale pia wanategemea neema ya Mungu ndio waishi. Kwa hiyo unaingia pale anakudanganya, kwa sababu wewe ni Mkristo lakini tayari umekata tamaa na mambo ya Mungu. Sasa Mungu anashindwa, nitajibuje mtu ambaye hayuko tayari kufanya kazi ambayo inapaswa ndio aweze kubarikiwa zaidi?